Pata mpaka uoe.
Mke mwema?
Huwezi kumpata mpaka uoe, kwa sababu ukioa Allah anatia baraka, yule mwanamke anabadilika automatically, anakuwa chini ya utiifu wa kwako. Sasa wewe ndiye unayetaka kutengeneza, ukibomoa tu umeharibu. Mwanamke unamtengeneza wewe katika maisha ya ndoa, ndiyo anatengeneza mke wako anakuwa mwema kutokana na wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza wewe wakati unataka kwenda kuoa uwe na sifa. Ndio maana wazazi wa mabinti waliambiwa maneno yafuatayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam: idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, atakapokujieni nyinyi kutaka binti yenu, kijana yeyote atakayekuja, muangalieni mambo mawili: yule ambaye mnayemridhia dini yake na mnayeridhia tabia zake. Sasa huyo ndiye ambaye mnatakiwa mumpe mke. Kwa hiyo vijana wanatakiwa washikamane na sifa mbili hizi. Washikamane na dini, kwa sababu dini itakuongoza kuacha maovu. Washikamane na tabia njema, tabia njema zitakusababishia upendo na jamii inayokuzunguka. Lakini vijana ni msela, anataka kwenda kuoa, aliyakuwa ameacha dini, anakwenda kuingia kwa ajili ya matamanio. Mwanzoni tulitanguliza, tulisema aziwaju ibadatun adhima, si ada kama watu walivyodhani. Ndoa ni ibada kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama, oeni wanawake wazuri ambao wanaozaa, kwa sababu mimi nitajifakharisha siku ya kiyama kuwa na umma mkubwa. Unakwenda Mtume anajifakharisha vipi aliyakuwa umezaa nje ya ndoa? Mtume anajifakharisha vipi umezaa watoto ambao haujawazaa katika sheria, umezaa kwa kudandia? Ndio leo hii unaona jamii matatizo yaliyokuwa makubwa sana, watoto wa mtaani wamekuwa ni wengi, baba zao hawajulikani wako wapi. Leo hii utakuta mtoto amezaliwa ametupwa tu, kwa sababu utulivu, mapenzi ya kweli hakuna. Alizaa bahati mbaya, anakwambia. Bahati mbaya saa ngapi? Hali ya kuwa utamu uliutaka wewe. Kuna bahati mbaya kwenye zinaa, wakati unatafuta njia wewe mwenyewe. Na leo hii subhanallah, zinaa imekuwa kama vocha, unaingiza unavyotaka. Wanawake wanajiuza kama vocha leo hii, 2000 tu unayo. Hii mitihani ambayo ni mikubwa zama tulizokuwa nazo. Nasaha yangu kubwa kwa mabinti wa Kiislamu, wasijirahisishe kama mtumba, wanatakiwa wawe ghali kama dhahabu. Mwanamke ni fakhr kuumbwa yeye kwamba ndio utulivu wa mwanaume haupatikani isipokuwa kuwepo yeye. Na vile vile vijana wa Kiislamu wajiepushe na uzinzi, wajitahidi watafute njia zozote kuzungumza na wazazi, kuzungumza na wahisani, kuzungumza na mashekhe na viongozi mbalimbali, waweze kusaidiwa ili waingie katika ndoa, kwa sababu ni nguvu kazi katika jamii yetu. Kijana ambaye anazini ovyo ovyo, hata uwezo wa kufikiri hana, hana hata mipangilio, hana vision wala mission katika maisha yake, anakwenda tu anaishi ovyo ovyo tu. Lakini kijana ambaye tayari ameingia katika ndoa anaishi kwa mipango iliyokuwa madhubuti, anakwendaje na anaamilia na vipi na watu, na vile vile anapangaje mfumo wa kuishi na mke wake na familia ambayo aliyooa na familia ambayo aliyozaliwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora kwa mke wake. Ambaye anahana mke anakuwaje?
Kishki TV, nuru ya dini yako.